Mtazamaji wa Umela Media, kiufupi ni kwamba kama upo Tanzania, Kenya, Rwanda, Burundi, Zambia, Mozambiki, United States of America, hii ndio sehemu sahihi ambayo unakuwa unaipata habari za ukweli na uhakika katika masuala mazima ya kimichezo. Na mara baada ya kuwa msimu wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara imekwisha kutamatika na Simba Sports Club kushika nafasi ya pili, bana, matajiri wa Simba wamekwisha kukasirika. Matajiri wa Simba wanataka mabadiliko mazito ndani ya kikosi cha Simba ili kuhakikisha kwamba msimu ujao wanatimiza malengo yao waliojiwekea, kwa sababu inaonekana msimu huu furaha waliobaki au walioipata Simba ni Saido Ntibazonkiza kufikisha bao 17 na hivyo kuvaana na Fiston Kalala Mayele kwenye tuzo ya mchezaji mfungaji bora. Lakini linapokuja suala la mafanikio upande wa nafasi ya kwanza, ya pili, wao hiyo kwao sio mafanikio kwa sababu wamebaki pale pale. Sasa meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano ndani ya Simba Sports Club ametoa tamko la kwake kuelekea msimu ujao, lakini vile vile ligi ambavyo namna imekuwa. Kabla sija kujuza zaidi ni kwamba kama hujabonyeza neno subscribe, mtazamaji wa Umela Media, na kushauri tu uweze kubonyeza hilo neno hivi sasa, kwa sababu itakuwezesha kuweza kuzipata habari zote za Umela Media pindi tu ambapo tunakuwa tumeziweka. Sasa Ahmed Ally kwanza kabisa amesema kwamba anashukuru ligi kuu ya NBC Tanzania bara imeweza kutamatika salama, japokuwa ameshika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi, lakini kwao wanaona kama bado hawajafanikisha chochote kile kulingana na malengo ambayo walikuwa wameyaweka. Kulingana na malengo hapo, nadhani mtazamaji inabidi upigie mstari, sio kwa sababu mwingine anaweza kaona nafasi ya pili kama sio mafanikio, lakini kulingana na malengo Simba hawajafanikiwa. Lakini anasema kwamba ligi ya mwaka huu ilikuwa na ushindani wa kutosha, timu mbalimbali zilikuwa zimejiandaa. Hiyo inaonyesha kwamba hata msimu unaokuja Simba lazima waweze kufanya mabadiliko makubwa ndani ya kikosi chao ili kuweza kuendana na ushindani wa michezo na mpira wa soka kwa jumla unaokuja hivyo sasa kwa Tanzania. Kwa hiyo sehemu mojawapo ambayo wanahitaji kufanyia mabadiliko ni sehemu ya wachezaji ambao ndio wenye wajibu wa kwenda kucheza au kukaa 11 kwenye uwanja wa pembe nne na pande mbili za magoli ili waweze kuleta matokeo. Sasa Ahmed Ally amesema Simba msimu huu katika kuandaa msimu ujao wanataka kupunguza wachezaji kwa idadi kubwa, wale wote ambao wanaona hawana kiwango cha kuweza kucheza soka la kiushindani barani Afrika, na wanataka kuongeza wachezaji wenye viwango vya kucheza michuano ya kimataifa barani Afrika. Na kwa kuanza wameanza kwa kumpunguza Augustine Okrah, na hivyo wachezaji wengine wanafuata na atakuwa anatoa orodha ya kutosha tu, halafu baada ya hapo wataongeza wachezaji wengine. Na kwa mujibu wa Ahmed Ally anasema Simba hawatamchukua mchezaji yeyote ambaye hajacheza michuano ya kombe la shirikisho na ambaye hajacheza michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo wanategemea wachezaji kutoka hizo sehemu mbili zaidi. Kinyume na hapo hawachukui mchezaji wa nje ambaye hajacheza michuano ya kombe la shirikisho wala mchezaji ambaye hajacheza michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Labda kama atakuwa ni mchezaji wa ndani na kama atakuwa na uhakika na kiwango chake kwamba ataweza kutoa msaada mkubwa ndani ya Simba Sports Club. Lakini yote kwa yote ni kwamba michuano ya kimataifa ukweli ni kwamba inahitaji ushindani. Watu wanaweza kuwa wanashangaa kwa nini timu kama Raja Casablanca, timu kama Wydad Casablanca, kwa nini wanaendelea kulishikilia soka la bara la Afrika? Hiyo ni kutokana na uwekezaji ambao wanakuwa wanaufanya kuanzia kwa wachezaji, kufuatia benchi la ufundi. Unaona, yani huku inawezekana mtu anajua labda timu ili iwe timu lazima iwe na kocha mkuu na kocha msaidizi na wachezaji peke yake, lakini wengine wanaenda mbali zaidi kuhakikisha kwamba wanakuwa wanaleta kocha makipa. Hiyo hata kwa Tanzania naona wanafanya saizi, kocha viungo kwa hivi sasa wanafanya. Na Simba vile vile saizi wamekuwa wa kwanza kumleta mtu ambaye anahusika na scouting ya wachezaji, yani enda anakuwa anabeba jukumu la kufanya scouting ya wachezaji, kuangalia yupi ambaye mchezaji gani ambaye kwa hivi sasa kiwango chake ni kizuri, Na anaweza kuisaidia Simba, wanakuwa wanamleta kuja kutumikia. Lakini vile vile mkakati mwingine ambao Simba ameanza tayari kwa hivi sasa ni kuimarisha timu ya vijana kwa maana ya Simba B, ambapo tayari Selemani Matola kocha amekwisha kukabidhiwa majukumu hayo kwamba yeye ndiye atawalea vijana kuzalisha vipaji vingi zaidi ambavyo vitaweza kuja kuisaidia Simba kwenye michezo mbalimbali au michuano mbalimbali ya kimataifa, lakini vile vile kuweza kuitengeneza Simba ambayo itakuwa na wachezaji wengi wazawa na wachezaji wachache wa kigeni, na ikizingatiwa hata klabu kubwa, ukienda kwenye timu kama mfano mzuri ni USM Alger ambao alikuwa anacheza na Young Africans. Ukienda pale ukianza kufanya research ya wachezaji wa kigeni utakuta ni wachache kulinganisha na wachezaji wazawa. Ukienda pia hata kwa Wydad Casablanca utaona wachezaji wazawa ni wengi kuliko wachezaji wa kigeni, tofauti na ambavyo kwa Tanzania inakuwa. Sasa hii ni kutokana na uwekezaji ambao unakuwa unafanyika. Kwa hiyo Simba wameamua na wao waende huo upande. Yote kwa yote ni kwamba habari zote zinazoendelea kwenye soka kupitia hapa hapo Umela Media utazidi kuzifahamu. Shukran sana, na unaweza kunipa maoni yako, kitu gani Simba wafanye ili kuhakikisha kwamba wanapata kikosi bora cha msimu unaokuja. Niandikie hapo sehemu ya kutolea maoni, wengine pia watasoma na mambo yatakuwa vizuri kabisa mtazamaji.